Ajili ya jina lako takatifu Baba, kututukuze, tutukuze sisi, bali tukuze jina lako takatifu. Mungu Eliya simama, Mungu Eliya simama, ukatete na uteta nasi, ukapigana na upigana nasi. Baba wa milele, Muumba mbingu na nchi, nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako Mungu Eliya, nyosha mkono wako Baba, ukatete na uteta nasi, ukapigana na upigana nasi e Bwana, ukatusaidie Yesu, ukatuhurumie Baba, ukatushike Bwana. Namleta mtu huyu mikononi mwako Baba, tazama muda wote amekuwa mbele zako e Bwana, ninaomba ukakutane na cha moyo wake. We Mungu uponyaye, we Mungu uponyaye Baba, ponya roho ya mtu huyo, ponya roho yake Bwana. Mwisho wa yote Mungu, tuingie katika ulisi wako, tuingie katika ufalme wako, tuingie katika mahali pako e Bwana ulipotuandalia mahali pako e Bwana, Yerusalemu mpya, mji mtakatifu, milango 12, makabila 12. Yesu Kristo ukatutakase, Mungu Eliya, kwa damu yako utusafishe, utuoshe, utuweke huru, maana pasipo wewe sisi hatu jambo lolote. Baba, wengi wameacha imani, wengi wamerudi nyuma, wengi wamekata tamaa, wengi wamejikinai, lakini Mungu ni mwaminifu. Umesema na aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Baba, umesema mwenye haki atakianguka mara 7 atainuka tena. Baba, mpe nguvu mtu huyu akuinuka. Baba, akainuke tena kibiashara. Baba, akainuke tena kiimani. Baba, akainuke tena kimaisha. Baba, akainuke tena kwenye ndoa yake. Baba, umesema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Baba, tunakuamini. Mungu wa Eliya, tunakuamini. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka. Tunakuhitaji Yesu, kwa maana ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu anaishi na kutawala, ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, e Bwana. Tazama mabinti zetu, tazama vijana wetu, e Bwana. Hata lini Mungu mwaminifu Yesu Kristo, hata lini e Bwana tutatembea kwa kuinama? Baba, tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe, maji yetu na kuni zetu twauziwa, e Bwana. Tusaidie Watanzania, tutetee Watanzania Baba, tusaidie. Mtakatifu wa Israeli, tazama ni wengi walisema nikisoma nitapata kazi, nitasaidia familia, lakini Baba tazama, wamesoma, wamepewa vyeti na kazi wamekosa. Baba wasaidie, wanahitaji ajira wakapate ajira, wanahitaji kazi wakapate kazi, wanahitaji mitaji ukawape mitaji. Baba wasaidie watoto wako wa kike na wa kiume. Baba wasaidie hapo hapo walipo, e Bwana, ukawashike wewe Mungu Eliya, ukawavushe e Bwana Mungu mwaminifu, ukatuketishe mbele zako e Bwana, ukatuketishe mbele zako e Bwana Mungu mwaminifu, Baba wa milele, Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi. Baba, tunaketi mbele zako sisi wa Tanzania. Baba, ukatuangalie kwa jicho la huruma, ukatutazame kwa jicho la huruma, ukatukumbuke sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kondoo malisho yako. Usituache Baba, usitupungukie Mungu. Tazama Yesu Kristo, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tumaini letu. Ni nani aliye kama wewe, uliye chemichemi ya uzima, uliye maji ya uzima, uliye maji yaliyo hai? Baba, tunahitaji maji yako e Bwana, na tuweze kuishi tena. E Baba, umesema mwenye kiu na aje anywe. Baba, tunakuja kwako, umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, tazama mtu huyu ameteseka sana, tazama mtu huyu ameonewa sana, imetosha. Mungu saidie, ponya mwili wake Baba, ponya kuanzia utosi mpaka wayo miguu yake. Baba, tazama, tazama mama huyu, tazama baba huyu hapo alipo Mungu ana amani na ndoa yake, hapo alipo Baba ana amani na afya yake, ana amani na kazi yake, ana amani na biashara yake. Mungu msaidie, Mungu mtetee, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako. Mungu simama kwa ajili ya bara la Afrika. Mungu simama kwa ajili ya watoto wa Afrika. Mungu simama kwa ajili ya Afrika. Baba tusaidie Afrika, Baba tusaidie Afrika, Baba tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tutetee, tuhurumie Afrika. Oh, rabo shantolo ribo shinta, ribo shantolo ribo shanta, oh, rabo shantolo ribo shinta. Baba tusaidie watoto wako, Baba tusaidie watoto wako, wana wa Afrika tusaidie, Baba tusaidie. Hata lini tutaonewa? Hata lini tutaumizwa? Hata lini tutaonewa? Baba simama, Mungu sinyamaze, Mungu simama, Mungu situlie, Mungu Eliya anajibu kwa moto. Baba tusaidie, Oh, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji fadhili zako Baba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunahitaji rehema zako na fadhili zako kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba, tazama Mtakatifu wa Israeli, hatuwezi chochote Baba. Baba, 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 tusaidie, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako, tutetee watoto wako, tuhurumie watoto wako. Tumekutenda dhambi wewe Mungu peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Hatuna ujasiri wowote wa kuwa mbele zako Baba. Baba, tusaidie, tuhurumie, tusaidie. Ona ndugu zetu Yesu, ona wanavyohangaika. Wengine wamekuwa mashoga. Baba, tusaidie. Wengine wamekuwa wasagaji. Tusaidie watoto wa Afrika, tusaidie Baba. Tunapenda kuiga tu sisi Baba, tusaidie, tuhurumie, tuhurumie Yesu, tuhurumie. Hatuwezi chochote bila wewe, hatuwezi lolote bila wewe Baba. Wamama ombolezao leo wako wapi? Wamekuwa ni wamama wanaokimbizana na marejesho tu Baba, hawana uhuru wowote, wametelekezewa familia. Baba, hata mashemeji walioahidi watawasaidia leo hawasaidii tena. Oh. We mwanamke uliyekaa, omba, omba, omba. Usione kwamba ni watoto wa wengine, ni watoto. Omba, ombea uzao wako. Paza sauti yako mwanamke, mwanamke, paza sauti yako, paza sauti yako mwanamke. Una watoto, una wajukuu, una uzao. Nani atawasaidia watoto wako? Nani atawasaidia watoto wako? Nani atawatetea? Nani atawashindia watoto wako? Nani atawasaidia? Nani atawashindia watoto wako? Nani? Nani? Maana kila mmoja anaangalia mambo yake mwenyewe, kila mmoja anaangalia mambo yake yanayomhusu. Maana imeandikwa siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kuwapenda wakwao.